Ujue katika maisha mtu aangalii ameishi na wewe kwa kipindi gani, lakini anachoweza kuangalia kwamba ameweza kuathirika na wewe, umeweza kumwathiri kitu gani kwa muda wote ambao mmeishi. Bali naweza kusema kuishi kwingi si kutambuana, bali kuwasiliana kwingi ndipo kujuana kwenyewe. Yaani watu waishi miaka 20 kama hawakuwasiliana kwa wema, hawa hawatambuani. Lakini watu waishi siku 2 kama wataathiriana, kila mmoja atatambua wema wenzake, ataona nafasi ya mwenzake. Wallahi billahi, hawa wanatambuana, hakika wanajuana. Hivi tusitafute kuishi kwingi na mtu muda mrefu, bali tutafute kuwasiliana. Tuishi tutakapoishi, iwe masaa ama dakika, tuwasiliane, tutaweza salimiana kesho na kukumbatiana na kusaidiana kadhalika. Nina imani waweza kukubaliana na mimi kwamba wapo watu ambao tumekutana airport tukisubiria ndege kwa dakika 30 au stendi ya basi tumekaa nao kwa dakika 15 tukisubiria basi, wameweza kutuathiri kana kwamba tumeishi nao kwa muda wa miaka 10 au mwaka mzima. Na pana watu tumeishi nao kuanzia mwaka mmoja, miwili, 10, mpaka wengine wakashika nafasi ya ulezi, lakini wallahi hawajapata kutuathiri hata kwa lile ambalo litatusaidia kwa kusurvive siku moja. Ndugu zangu, tujitahidi tujifunze kuathiriana. Je, huyo rafiki yako ambaye uko naye saizi unamuathiri nini? Huyo mke wako unamuathiri kitu gani? Huyo mumeo unamuathiri? Hawa watoto wako ukiwalea, ukiwazaa, nini wanaathirika na wewe? Yaani nini ambacho unawatengenezea kesho ambacho kitawaathiri wakakukumbuka kesho na kesho kutwa? Au mkitoka hapo watakusahau?